Jua.
Walimwengu wenyewe wanajua.
Ongea na kila mtu hapa.
Msiongee na mafara. Kwa hiyo mifumo yetu ni ya kihuni, kwamba shida ya mifumo na ni kitu tunatakiwa kusema.
Kwa sasa
Unajua moja ya shida ya nchi hii, zamani hizo mimi wakati nakuwa nilikuwa najua vyuo vikuu ni sehemu ambayo watu wanafanya mijadala ya kuchallenge government.
kama hii
Ya kuchallenge government.
Challenge systems,
Kuchallenge. Siku hizi hakuna hiyo kitu.
watu wanaenda kwa hii matching item na multiple choice.
Siku hizi watoto wanaenda tu kubeti basi.
Chuo kikuu
Kurekodi video sijui kwa na girlfriend wake. Hakuna argumentation.
wanatengeneza content.
Sio umenipata? Inatakiwa ifike kama taifa sasa watu waanze kuwa na akili, waanze kuargue vitu. Mimi nasema hivi, mifumo yote inayoongoza nchi hii imetengenezwa na wahuni ambao, hususan mifumo inayodhibiti biashara, imetengenezwa na wahuni ambao hawajawahi kwenda field.
Nilikuwa nasikiliza baadhi ya viongozi wa serikali juzi hapa wakitoa maelekezo kwa maafisa wa serikali wanaosimamia biashara, wakiwemo maafisa biashara wa wilaya, wa mikoa.
Yes.
Ni waziri husika wa viwanda na biashara na uwekezaji nadhani alikuwa anazungumzia mambo. Anasema watumishi wengi wa serikali hawajafanya
Asiseme watumishi wezi.
biashara na wanadhibiti hivi vitu na wanaonea wafanyabiashara.
Wanatuonea, sio wanawaonea, wanatuonea.
Wanatuonea sisi wafanyabiashara kwa sababu hawajawahi kufanya.
Wanatuonea, wanatuonea. Hawajawahi kufanya.
Sasa akasema mtu anafanya kazi kwa kuonea wafanyabiashara, akamwambia mkafanyeni muone. Mtu anastaafu baada ya miaka 60 anarudi mtaani kwenda kujaribu kufanya biashara.
Na hao ni wengi sana.
Ngome imedunda.
Wastaafu wengi sana, hata wengine walikuwa hizo idara nyeti sana, wanalalamikia tena serikali. Unaangalia mtu anasema huyu jamaa ana akili au ana kibobo.
Huyu jamaa ana akili utupu
Wakirudi huku sasa uraiani wameshatoka kule kwenye nafasi sasa, hii serikali si ulikuwa huko mwenyewe.
na wewe kuna kandamiza watu.
Sengeni.
Kwa hiyo kumbe ile mindset ya ukoloni bado ipo paka kwa wafanyakazi wa serikali.
Wale sio wafanyakazi, ni wezi. Mimi nimeshakwambia wale ni wezi, si wafanyakazi. Wanafanya kazi gani?
Ni wanyonyaji wa wananchi wenzao.
Kazi gani wanafanya? Haiwezekani. Wewe unajua huyu mtu yuko kwenye biashara. Nakwambia kwa sababu vitu nime experience personally. Unajua huyu mtu yuko kwenye biashara, sawa? Anatakiwa mtaji wake mwingine ni muda. Haiwezekani mimi nakuja ofisini nakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 tunakusubiri wewe. Mifano mingine tumeona wazi wakati tunasajili ya mambo ya nani ya vitambulisho vya NIDA.
Naam.
Kuna watu walikuwa wanaringa kama watu walikuwa wanasajili NIDA. Mimi hadi nilizingua na nao hapa Kariakoo, nikawazingua kweli, nikawafungia mlango eti mtu tumefika saa 2 ya jaja, amekuja saa 3. Hiyo siku tunajiandikisha. Saa 3 ameandikisha watu, yuko busy, mara anachati na simu, mara sijui anafanya nini, wadada fulani hivi. Imefika saa 4 eti wanasema tunaenda kunywa chai. Kunywa chai wanarudi saa 6. Wanafanya kazi kidogo, saa 7 eti wanaenda kula. Saa 9 wanatuambia eti system imezima. Mimi niliwafungia mlango, nikamwambia hii system itawashwa. Leo system mtawasha. Na hapo kumbuka tumezunguka wiki nzima, kila siku ni hivyo hivyo.
Watumishi wa serikali
So walikuwa hapa Kariakoo hapa jirani na nani na nani pa na ofisi za TRA pale. Ile jengo linaitwaje lile? Pale juu pale. Nikawaambia leo system itawashwa, mtaka kutuzoea. Wale ni wezi kwa sababu wenyewe wanakula posho. Na ndivyo ilivyo ofisi zote za serikali ukienda.
Na wana mishahara.
Yaani wanakuona wewe ukienda kama wewe ndio una shida, kumbe wewe unachohangaikia yeye ndiye anatakiwa alipe mshahara. Kwani nchi yetu inafanya biashara wapi?
Hakuna biashara.
Ili ipate mshahara wa kulipa wafanyakazi. Si mpaka itunyonye sisi.
Inatutegemea sisi wafanya biashara.
Inatutegemea sisi walala hoi, itunyonye, ichukue shilingi 3,000 kwenye gunia moja la mchanga na mawe ya dhahabu, ije ichukue tena kwenye nani, ichukue kwenye kitalu, ichukue mpaka unaenda plant inachukua, ichukue kwenye mafeo.
La mchanga, kifusi hicho.
Hawakupi mtaji hata tone.
Wao wananyonya.
Mpaka ukishatengeneza mifumo unafahamiana na fulani, unafahamiana na fulani, pale ndio unaweza ukaangaliwa. Lakini kinyume na hapo hamna.
Ila unadai wewe ni raia wa nchi, lazima uihudumie nchi yako.
Wewe usione kina Msukuma wanaenda bungeni. Ni kwa sababu wamegundua kuna mahali tunapigwa. Na huko mbele tunakoendelea kule bungeni hawataenda mafara, tutaenda watu ambao tuko field.
Okay. Watu wenye akili timamu.
Tulioko field ndio tutaenda bungeni ili sasa tukaseti hayo mambo tunataka sisi.
Okay, watu wenye experience.
Wewe unadhani Abudi anaenda bungeni kwa sababu gani?
Sio tu tayari mtu kwenye system.
Kwa sababu yuko field. Kwa lazima apeleke challenge kutoka field ya mambo ya mabasi na usafirishaji. Sio fala tu useme amesoma usafirishaji sijui ni IT, aende IT akae pale.
Kuna mbunge wa Kahama pale anaitwa Kishimba yule.
Yeah.
Yule kaingia kwenda kuseti mambo.
Tunataka watu ambao wako field ndio waende bungeni, sio tu fala amekuja eti yuko chama gani achaguliwe. Tunataka mtu kutoka field.
Waziri wa viwanda na biashara, ushawahi kufanya biashara? Una kampuni ngapi?
Biashara gani? Mimi nimesikitika kusikia tu waziri anasema alianza kulima alizeti. Alizeti ni biashara?
Na ni waziri huyo wa uwekezaji
Mimi ningekuwa yani nimemteua siku hiyo. Siku hiyo mimi ningemtoa. Mimi ningemtoa siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo kumbe
Alizeti ni biashara, acha masiara. Biashara ni madini. Yaani mimi kwa kauli ile siku hiyo namtoa.
alizeti sio biashara.
Alizeti ni biashara gani? Alizeti inajiotea upareni huko kwenye milima yenyewe unatuambia alizeti.
Biashara ni hii ya kuanza from scratch.
Biashara ni madini. Hizi nyingine sio biashara, ni masiara. Yaani ulime mahindi useme ni biashara, biashara ni madini mzee. Uchimbe jiwe mpaka uligeuze liwe poda, ulitoe poda, uligeuze liwe dhahabu. That's a business.
Dadeki.
Hiyo ndio biashara.
Du.
Yeye amewekeza milioni amepata 600,000 anafanya masiara.
Yeah.
Aende kwenye madini angeanzia huko.
Unawekeza milioni 10 afu utoe chochote.
Ni afu utoe kitu.
Yaani utoe kitu kweli.
Mbafu. Anafanya masiara.
Sasa hem turudi kwenye serikali yetu kuhusu kuwasaidia vijana. Unajua nchi inatengenezwa na vijana. Na vijana hawa ndio wanakatishwa tamaa. Hii ni tatizo.
Serikali haiwezi kusaidia vijana nchi hii. Hakuna serikali ya Afrika inaweza kusaidia vijana.
Vijana wafanyeje?
Maana watu wazima wakishaingia madarakani wanalewa, hawakumbuki wenzao.
Vijana wafanye nini?
Vijana wanajisaidia wenyewe. Asije akadanganywa mtu wa Afrika akasema eti serikali itasaidia kijana. Propaganda za kisiasa.
Hiyo kitu haiwezekani.
Nakwambia hivi, watu wakishafikia age fulani wanabweteka wawazi wenzao. Sio umenipata? Wote walioko serikalini hawasaidii vijana wowote. Hawasaidii. Vijana wanatumika, ndio maana wanavaa masare, wanakimbia kimbia sio kwenye no reform nini, waposti posti mitandaoni, wapewe pikipiki, wapewe redio zenye bendera na nini, vitu kama hivyo. Vijana nchi hii hawasaidiwi na serikali. Vijana wanajisaidia wenyewe. Maana akina Nyerere hawajasaidiwa na serikali, walijisaidia wenyewe.
Na wamejitengeneza wao wenyewe.
Wao wenyewe. Kwa hiyo kama vijana nchi hii wanasubiria serikali, kwa lugha rahisi ni kwamba wameshalawitiwa.
Ai!
Labda nikisema hivyo sasa watapata akili.
Hayo ni mbaya.
Ukiona kijana Afrika anasubiri serikali, tayari ameshalawitiwa na serikali.
Ai, kinyume na maumbile.
Kwa sababu hakuna mtu aliyeko kule, yule anaendelea yule ana hold position, yule anapambana ku hold nafasi aliyonayo. Maana watu wengi wanaishi, tulio hapa madaraka, wanaishi kwenye uchache. Wanaishi kwamba wenyewe ndio wanatakiwa kukaa pale forever. Ndio maana nakwambia hata wanaitwa watumishi wa serikali ni wezi, maana haiwezekani mimi nifanye kazi miaka 10, natafuta nini? Nataka nini kwenye hiyo kazi? Mimi nikifanya kazi mwaka mmoja nimesaidia nchi yangu, imeisha. Natakiwa nistaafu niondoke.
Fanya mambo mengine.
Hata bila kuaga mtu.
Kimya kimya.
Niondoke na mwingine aingie. Mimi nakaa hapo natafuta nini?
Wala barua uandiki.
Kwa sababu mshahara huwezi kunipa utajiri. Ninapoendelea kukaa kwenye kazi maana yake nataka mshahara unitajirishe, na mshahara utajirishi mtu.
Na ndio maana ubadhirifu unafanyika huko.
Na mshahara utajirishi mtu kwa sababu unalipo mwisho wa mwezi na wakati wewe unaishi mwanzo wa mwezi.
Na ndio matokeo ukamata vijana wana adhabu yao, unasingizia wanafanya kosa la kisheria.
Yes, mshahara nalipo mwisho wa mwezi, mimi naishi mwanzo wa mwezi.
Ndio hii.
Hapa katikati inakuwaje? Hapa katikati inakuwa si lazima nianze kuiba. Hapa katikati inakuwaje?
Lazima uibe.
Alafu ukute mtu ana familia, ana majukumu, analipo mwisho wa mwezi.
Lazima uibe.
Can you imagine?
I say.
Ndio maana nakwambia hivi, nchi zetu hizi serikali hazisaidii vijana, zinawatumia vijana. Ni wakati wa vijana wa Afrika kuamka, waanze kuzisaidia serikali zao. Sasa na kuanza kuzisaidia serikali zao ni kuanza kuargue. Jamani, mnasema ni kinyume cha sheria. Nani alitunga hii sheria? Alikuwa field? Sawa, ni mwanasheria msomi, alikuwa anachimba madini?
Hapana.
Hajachimba. Basi tunataka sheria hizi zitungwe na wachimba madini.
Turudi upya.
Turudi upya.
Tufanye recommendation.
Kwa sababu kama ni kinyume cha sheria, tuulizane, huyu askari aliyekuwa anasema amewashika vijana kinyume cha sheria, anayeuza madini ni anayepanga bei ya madini ni nani? Ni Marekani.
Ni nani? Ni kinyume cha sheria.
Ni kinyume cha sheria. Marekani ndiye anapanga bei,
Lakini
lakini madini yachimbi yeye.
kuna swali nimekuuliza hapa.
Yeah.
Kama Mtanzania yeye anachimba madini, inabidi asarende kwa Marekani kwa sababu hana pa kuyapeleka madini.
Sio hana pa kuyapeleka, ni kwamba sisi wenyewe tumefeli.
Nani kafeli?
Sisi wenyewe tumefeli kwa sababu hatujui matumizi ya madini. Mafala wengi wanachimba madini hawajui matumizi ya madini kwa sababu hawajawahi kufanya research binafsi. Sio umenipata? Tunadanganyishiwa na hela, Ambazo zinakuwa printed na Marekani, dola zinakuwa printed, it's not a real wealth. Sio umenipata? Sio utajiri halisi, ni karatasi tu zinakuwa printed. Ndio maana wenzetu wana reserve ya gold, sisi hatuna reserve ya gold ambayo inafika hata kilomita 1, na we have gold for years.
Kuna maanisha gold ndio utajiri wenyewe, sio karatasi za dola, sio dola.
Yes. Dola no, hii dola imeprintiwa kwa sababu za kuhadaa watu. Unajua Marekani is not a nation, that's a corporate.
Kwa manipulate watu.
Sio kama unajua hiyo, Marekani sio nchi.
Ni nini?
United States ile ni corporate.
Watu wameungana kutoka kwingine.
Ile ni kampuni. Ni shirika. Ile ni wale watu waliungana na familia zao ndio wanarun Marekani. Ile ni corporate.
Sio nchi ile.
Sio mnipata, ile ni ushirika.
Kwa nchi ni kama Ujerumani, Uingereza, zile ndio nchi.
Nakwambia hivi, ushirika baba.
Hamna nchi pale.
Hakuna nchi.
Ni watu wachache walioamua ku Okay.
Ehe. Ndio maana ukifika kuna kiwango cha share unaweza na wewe ukaingia kwenye ushirika. Sio unanipata vizuri? Sasa sisi tunaongozwa na mashirika, tunasema tunaongozwa na nchi. Dhahabu ni yetu sisi, lakini na hakika nchi hatuna reserve inayofika kilomita 1 ya dhahabu. Hata mita 100 hatuna.
Ukizipanga
Lakini Uingereza ana more than 1 kilomita ya reserve ya dhahabu aliyoiba.
Katunza huko.
Huku kwetu ametunza. Alafu sasa anatuprintia pound na euro. Alafu mtu anasema kinyume na sheria. My brother, dhahabu yenyewe anapanga bei Marekani. Alafu niambie mimi nikichukua hii dhahabu nisafiri nayo ni kinyume cha sheria brother. Kimbele cha sheria wakati mimi nafanya matambiko ulikuwepo. Wakati nafanya matambiko ya kuipata ulikuwepo. Wakati nalipa kila gunia shilingi 3000 mpaka nipate feo 20,000 ulikuwepo brother.
Wakati unachanjwa mgongoni.
Wakati mimi nachanjwa katikati ya Equator. Ulikuwepo. Anaongea vitu gani aisee? Naongea vitu gani? Ndio maana nasema sekta yetu ya ulinzi, ukiwaambia hivyo watasema sisi tunajenga mazingira mazuri, kuwe na amani, sijui mzee, amani sio kitu cha kujengwa na polisi. Ni kitu raia wenyewe wanajenga. Hakuna mtu anapenda vurugu duniani. Kwa hiyo hata bila polisi kuwepo amani itakuwepo. Maana wakati mkoloni hajaleta mfumo huu wa mapolisi, amani ilikuwepo tu Afrika.
Na tulikuwa na polisi.
Hatuna historia ya vita na hatukuwa na polisi. Watu walikuwa wanajitawala wenyewe, maana Waafrika kwa asili ni wastaarabu. Sasa unapokuja kuwavuruga destruction, na wenyewe wanataka kuresist na wewe.
Tulikuwa labda na miiko yetu tu ambayo kwanza automatically mtu anaogopa hata
Miiko yetu yenyewe watu walikuwa wanaogopa kuivunja. Kwa hatukuwa na haja ya polisi. Sisi tunahitaji tu viapo vya asili, hatuhitaji polisi.
Yeye kwa sababu
bwana unaapa kwa damu na kisu. Ukiua utauliwa, imeisha. Ukiiba utaibiwa, imeisha.
Imeisha.
Hatunahitaji wa nini polisi? Huyu ni mkoloni. Sisi hatutaki polisi. Viapo.
Mkoloni kaja kuharibu kila kitu.
Mkoloni ameleta tu destruction na majeshi ameleta ili auze silaha, afanye biashara ya silaha. Basi kwani yana kazi gani majeshi? Wewe ukiangalia jeshi lina kazi gani? Si biashara ya silaha.
Kwani mpango wa mkoloni?
Ni mpango wa mkoloni, sio natural. Sio natural. Ndio maana silaha tutengeneze sisi tunanunua, it's a business.
Sio kitu chetu cha asili.
Unajua wazungu wanatumia akili sana kuishi. Sisi tunatumia hisia sana kukopi. We don't reason why tunakuwa na majeshi.
Kwa tumekopi vitu vingi.
Wakati sisi tuna kiapo ambacho kikiuka unakufa on the spot.
Sio silaha tena.
Sio silaha, viapo tu mzee. Ukikiuka unakufa on the spot, hamna story.
Umeenda mzee.
Hakuna sisi tukupeleke mahakamani, imeisha. Kuna viapo ukila imeisha.
Ukigusa umeenda.
Kuna viapo ukila imeisha. Ndio maana nasemaga hizi mambo za kuapa hapa na vimisaafu sijui vibiblia watoe, watu waapizwe kwa damu.
Wachokonozi.